Sio ya kwamba nyang'anya ule upatie yule, hapana. Inua yule aje juu kama yule ingine. That is what we want to do. And that is how we can transform our economy. That is how we will be able to provide employment for the so many millions of youth who are around here. And that's how our women are going to rise up. BBI ililetwa ili kuleta usawa ya ugavi ya rasilimali katika taifa letu. Tulipokuwa tumesalimiana uhuru, hatukufikiria mambo ya kubadilisha katiba. Tuli identify points 9 ambayo tukasema hizi ndio zinaathiri Kenya, na tukaweka jopo kazi iende ikaulize Wakenya vile tunaweza kusuluhisha hii shida. Ndani ya hizi mazungumzo ndio ikaonekana ati ili tubadilishe hii na hii mpaka tuguze katiba hapa na pale. Kwa hivyo sisi hatukuwa waenda wazimu, ati watu ambao walikuwa wanataka tu ubinafsi na kadhalika. Hapana. Lakini BBI ilikuwa inataka vile vile kuleta usawa kwa sababu kwa upande wa ugavi ya rasilimali, equity in terms of sharing of natural resources in the country or resources in the country. Kwa mfano wakisema one man, one vote, one shilling, kuna ubaya gani na hiyo? Kuna ubaya gani na hiyo? Alafu wakisema kwamba kuwe na pesa mingi inatoka juu inakuja mashinani ili watu wa mashinani waweze kuinuliwa kimaendeleo, kuna ubaya gani? Kuna ubaya? Kwa hivyo sasa hiyo BBI tumeweka kando kidogo. Hiyo reggae imeenda halftime. Ijazimwa, iko halftime tu, wanafanya mazoezi because nobody can, itaendelea.